Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola. Shime Islamu, Ramadhani njema.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu katika imani na wale wote ambao mnatufuatilia vipindi vyetu hivi kupitia televisheni yetu ya online ya Nurul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tumo katika mwendelezo wa kukumbushana na kuzungumza mambo ambayo yatatunufaisha hapa duniani na kesho akhera. Tunaozungumza mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa kuwa ni katika miezi ambayo imepata sharaf mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni miezi ambayo imeteuliwa kwa ajili tu ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na leo insha Allahu Ta'ala tutagusia juu ya jambo muhimu kabisa la kufahamu nini mtu anapata na malipo gani analipwa kwa sababu ya kufunga. Sote kama ni Waislamu tunafahamu kwamba funga ni katika ibada zilizokuwa adhima, ni katika ibada zilizokuwa tukufu ambazo inampasa kila Muislamu lazima ajiandae nayo. Na mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa amemuumba mwanadamu na anafahamu kwa maumbile yake, anapenda kujua ni kipi anakipata baada ya kufanya amali fulani, kazi fulani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daiman huwa anapowakalifisha wanadamu kufanya ibada yoyote, basi mara nyingi huwa anafanya nini? Anaeleza malipo ya ile amali ambayo wanaifanya. Zimekuja katika hadithi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa watu ujira wa thawabu 10, na thawabu hizo zinaweza kuongezeka mpaka kufikia 700 dhufin, yani kufikia mpaka thawabu 700. Lakini tukiitazama funga namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza na malipo yake yakoje, tunaweza tukapata katika hadithi ya Aba Huraira radhiyallahu anhu ambayo imo ndani ya kitabu cha Imam Bukhari na vile vile kitabu cha Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba yaqulu Allahu ta'ala kullu amali ibn adama lahu illa siyam, kwamba matendo yote ambayo anayoyafanya mwanadamu yanakuwa ni yake, illa siyam, isipokuwa funga. Fa innahu li wa ana ajzi bih, funga ni yangu mimi na mimi ndiye ambaye nitakayetoa malipo ya funga. Katika hadithi hii ukitazama kwa upeo wa ndani kabisa utaona kwamba malipo yote, amali zote ambazo anazifanya mja malipo yake yanatokana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa nini akahusisha kusema kwamba asiyamu siyam, akaihusisha funga kwamba hii ni yangu mimi na mimi ndiye ambaye nitakayelipa? Wanazuoni wametofautiana na wameeleza sura tofauti za makusudio ya fa innahu li wa ana ajzi bih, kwamba as-sawmu li wa ana ajzi bih. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kueleza maneno haya, wanazuoni wakayatafsiri. Wako baadhi yao waliosema kwamba makusudio ya Mwenyezi Mungu kusema hivi kwa sababu ibada ya funga inakuwa ndani yake haina ria, yani kwamba mja anafunga na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamtambua kwamba huyu amefunga. Kwa hiyo manake ibada ya funga ndani yake hakuna ria. Na ndio maana katika masimulizi mengine na hadithi nyingine za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinasema kwamba ameacha matamanio yake na chakula chake kwa ajili yangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametakafal, amedhamini kwamba atafanya nini, yeye ndiye ambaye atakayemlipa. Baadhi ya wanazuoni wakasema makusudio kwamba funga ni yake, kwamba malipo ya funga hayatokuwa sawasawa na malipo ya ibada nyingine, bali malipo yake yatakuwa zaidi kiasi ambacho kwamba hakuna mtu ambaye anatambua isipokuwa Jalla waala. Na kuna baadhi ya wanazuoni wao wakasema kwamba makusudio ya Mwenyezi Mungu kuiegemeza funga kwake yeye, kusema kwamba saumu ni yangu mimi, anakusudia kusema kwamba kuonesha kwamba taadhim na sharaf Ya hii funga. Kwa hiyo malipo ya funga kiujumla, tukisoma hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna yoyote ambaye anayetambua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii inatosheleza kuwa ni sharafu kwa mja kwamba ibada yake anaifanya, halafu Mwenyezi Mungu anasema kwamba hii ibada ni yangu na mimi ndiye ambaye nitakayemwandalia mja malipo yangu. Kwa hiyo inatupasa tuzichunge funga zetu na tufunge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate hayo malipo ambayo kawaandalia waja wake, malipo ambayo anajua yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mola.